Saizi jamani, tunaanza simulizi yetu hiki kisa cha huyu dada ya huyu bidada bwana, anasema yeye alikuwa ameolewa na huyu mwanaume ambaye alikuwa amemuoa alikuwa ni mwanaume ambaye ana mtoto mdogo, na huyu mwanaume alimwambia huyu mtoto wangu mimi kiukweli kuna mwanamke nilikuwa nimezaa naye, lakini mwanamke kwa bahati mbaya akaamua kunitelekezea mtoto na akaamua kuondoka, mpaka leo sijui huyu mwanamke sehemu yoyote alikopotelea. Na bidada kiukweli akawa amelizia na akamwambia niko tayari nitamlea huyu mtoto kama mtoto wangu wa kumzaa. Kweli ndoa ikapita, Mungu akawajalia maisha akawa anasonga mbele. Bidada akawa anaishi na mtoto kama mtoto wake wa kumzaa kwa mapenzi yote, kiasi cha kwamba mpaka mwanaume yeye mwenyewe na familia yake wakawa wanashangaa kwa kuona bidada jinsi anavyomkea mtoto huyo. Sasa siku zikasogea, mwanamke akapata mimba. Baada ya kupata mimba, Mungu akamjalia bidada akawa amebahatika kujifungua mtoto wa kiume. Yule ambaye alikuwa anaishi naye alikuwa ni mtoto nani wa kiume. Sasa bidada baada ya kujifungua mtoto wa kiume, kweli maisha yakaendelea, mume akawa amefurahi, akawa anawalea watoto wake wote wawili, na huyu mtoto mpaka anafikia hatua sasa ya kuanza kuongea na kuita mama nini, na mtoto alikuwa bado anajua kabisa huyu ni mama yake, na kuweza kuonesha mapenzi ya kuzidisha sehemu moja, alionyesha mapenzi yote kwa watoto wawili. Na mwisho wa siku sasa, kumbe bidada baadaye akaja kugundua kumbe mwanaume wake kuna mwanamke ambaye anatoka naye kimahusiano, na huyu mwanamke alikuwa ni mama wa huyu mtoto ambaye alikuwa anaishi naye. Na bidada anasema baada tu ya mimi kujifungua mtoto nikaona mume wangu anabadilika na kuna baadhi ya vitu anaanza kuvionyesha ndani ya ndoa, na nikaanza kuwa na wasiwasi. Baada ya kufuatilia nikagundua kumbe mwanaume wangu yule mtoto ambaye nilikuwa naishi naye, mama yake aliniambia kuwa ameondoka, sio ameenda wapi, ametoroka. Kumbe mama yake yupo na walikuwa wanawasiliana. Na kitu kilichoniumiza huyu mwanaume, kumbe mama yake na huyu mtoto mume wangu alikuwa amempangia nyumba na alikuwa anaenda huko, kuna mida anaenda anaweza kakaa akashinda kama mke na mume. Na kumbe huyo mwanamke baada ya kugundua mimi nishajifungua huku mtoto, na akaamua kubeba mimba nyingine ya pili. Sasa baada ya mwanamke yule wa nje kubeba mimba ya pili, yule mwanaume alichokifanya sasa, akaenda mpaka nyumbani kwa familia yake na kuwaambia, mimi nataka kuoa mke wa pili, nataka kumuoa huyu mwanamke wangu ambaye nilizaa naye mtoto wa kwanza. Wazazi wakaanza kushtuka na kushangaa kusema, wewe si ulituambia huyu mwanamke hayupo, amekukimbia? Na jamaa akamwambia hapana, mwanamke yupo na mwanamke kwa sasa na ujauzito. Kiukweli bidada anasema nilijisikia vibaya kiasi cha kwamba kwa nini alikuwa amenidanganya na nilikubali kumlea mtoto wake. Na mazama akaanza yule mwanamke akaanza kuja pale tunapoishi na kuniambia namtaka mtoto wangu kwa sababu mtoto wangu namtesa hivi na hivi. Kiukweli nilijisikia vibaya baada ya kugundua mwanaume wangu kumbe alinidanganya. Na mwanaume nikamuuliza, akanambia ni kweli mwanamke yupo, nilikuwa naongea naye, kwa hiyo naomba unisamee mke wangu. Bidada anasema yeye kama yeye kutokana na yale yote ambayo ameyapitia na mume kumdanganya, anasema nikaamua kumwachia mume wangu na kumwambia nataka nikupe nafasi ya kuendeleza mahusiano yako na huyo mwanamke ambaye ulikuwa unadai umeachana naye. Na ni bora ungeniambia mapema kuwa mwanamke yupo, lakini kitendo cha kuniambia mimi sio hivi na hivi, afu kibaya zaidi leo hii nakuja kuonekana kama namnyanyasa mtoto wenu, namnyanyasa huyu mtoto, wakati nimeishi naye vizuri na mtoto mpaka leo hii anajua mimi ni mama yake mzazi kabisa. Pamoja na mama yake alikuwa akija pale, mtoto alikuwa amtaki, na mama yake akidai mimi nimemloga mtoto huyo. Kwa hiyo bidada anaelezea mwisho wa siku akaamua kumwambia mume wake kama vipi waachane, na bidada akaanza kudai talaka. Talaka ikaenda mwisho wa siku, na jamaa kumbe alikuwa huyu mwanamke hata ampendi, alikuwa yeye mapenzi yake yapo kwa yule mwanamke wake. Na yule jamaa kumbe walikuwa baada ya kuzinguana kwa hasira ndo akaamua kuoa. Lakini bidada baada ya kumwambia anahitaji talaka, mwanaume muda huo huo kaingia ndani na kuandika na kutoa talaka zote kwa pamoja. Bidada akachukua zile talaka na kuamua kuondoka. Jamani, hiki ni kisa cha huyu bidada na anatusimulia ya kwamba sometime unaweza ukakutana na mwanaume anahitaji kukuoa na mtoto wake, ukakubali kwa moyo mmoja ukaishi naye vizuri, lakini kumbe baadaye unakuja kuonekana mbaya, unakuja kuonekana ni mtu ambaye kama hivyo unamnyanyasa mtoto wake, unanyanyasa mtoto wa mtu. Lakini kitu kilichoniuma mimi ni kitendo cha kunidanganya, na kwa sasa nimeamua kuishi maisha yangu kama kawaida, naendelea maisha yangu, naishi na mtoto wangu, na hapa nilipo tayari nimeshachumbiwa na muda wowote nahitaji kuolewa. Jamani, hiki ni kisa cha dada yangu, nilikuwa napiga naye story jana na akawa ananieleza kuhusu mambo ya hao watu wanaosema ukioa mwanamke mwenye mtoto au ukiolewa na mwanaume mwenye mtoto. Kuna wengine kweli anaweza akatulia na ukaishi naye na ukafanya naye maisha, lakini kuna wengine inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo jamani, bidada ameshare na mimi hiki kisa.
Akasema niwaambie kidogo, asanteni sana kwa pamoja. Jamani, nina kisa kizito cha maisha ya kweli cha huyu bidada aliyekuwa mama ntilie. Na huyu bidada baada ya kuwa mama ntilie bwana, akaanza kufanya biashara zake. Kuna siku akiwa kwenye biashara yake akatokea dada mmoja akimwambia dada yangu, naomba unisaidie, mimi nina njaa hapa nilipo, sijala nyumbani, nimefukuzwa. Na bidada akaingiwa na roho ya huruma na kuamua kumsaidia yule bidada, kumpa sahani moja ya chakula. Sasa baada ya yule dada kula, akamwambia dadangu, asante sana kwa hiki ulichokifanya, Mungu atakulipa zaidi na zaidi. Bidada akaona tu ni maneno ya kawaida ambayo binadamu unaweza ukamwambia mtu aliyokusaidia. Siku zikaenda, sasa yule mwanadada sasa baadaye anakuja kugundua kumbe yule mwanamke alikuwa sio binadamu wa kawaida, alikuwa ni jini. Kwa hiyo sasa baadaye, jamani, tutaendelea na stori yetu. Hiki ni kisa ambacho nimekigusia, mtakao kipenda nahitaji komenti kwamba niendelee nacho. Asante.